Baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyouhusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohane alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, Enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio Haleluya. Enyi watu wote, pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe, kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Kiitikio Haleluya. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mwimbieni Mungu, naam imbeni. Mwimbieni mfalme wetu, naam imbeni. Kiitikio Haleluya. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Mungu awamiliki mataifa, Mungu ameketi katika kiti chake kitakatifu. Kiitikio Haleluya. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndiyo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Neno la Bwana. Aleluya, aleluya. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Aleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako ee Bwana. Wale wanafunzi 11 walikwenda Galilaya mpaka mlima ule alioaagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Neno la Bwana. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kama tulivyosikia katika utangulizi, leo hii Mama Kanisa anatualika kusherehekea sikukuu hii ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni. Japokuwa tumesikia hasa kwenye Zaburi kwamba Bwana amepaa kwa kelele za shangwe, na tuko katika mazingira ambayo hatuwezi kufanya kelele zile ambazo tungefanya kikweli kweli, basi hata tufanye kelele za makofi jamani. Kwa sababu ni furaha kubwa. Kelele za shangwe, nani anazifanya hizo kelele za shangwe? Naanzia hapo kwamba tumesikia wanafunzi wanauoga, wanafunzi wanahuzunika Yesu anapopaa, lakini tunaambiwa kwamba amepaa kwa kelele za shangwe, kwamba Yesu akiwa ameshamaliza kazi yake ambayo alitumwa, mission aliyokuja nayo kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, anapomaliza yampasa kurudi kwa Mungu Baba aliyemtuma. Na kwa yeyote ambaye anafanya kile ambacho ametumwa inavyopaswa, ni furaha kubwa kwake na kwa wale ambao yule aliyemtuma na kwa wale ambao wanamzunguka. Kwa hiyo mbinguni malaika wanashangilia wanavyomuona Yesu anarudi katika ushindi wa pekee, na wanapiga kelele za shangwe, lakini huku nyuma wanahuzunika. Nianze hapo kwa kuona kwa nini wanahuzunika. Ni wazi kwamba hasa katika jamii ya Kiafrika, ukikaa na mtu ambaye tayari umempenda sana, chukua rafiki, mzazi au nani, pale ambapo pengine anaashiria, anakuambia maneno ya kuashiria kwamba mwisho wake unakaribia, ni dhahiri kibinadamu kuna kuhuzunika. Lakini utakuta mzazi au rafiki huyo anakuambia kwa upendo mkubwa,
Anakuambia kwa namna ambavyo itakufanya ikutie nguvu kwamba haondoki tu hivi hivi, urafiki wako na yeye bado upo. Sasa Yesu katika mazingira ambayo anapaa ameshawaandaa wanafunzi, lakini bado wanatamani wabaki naye. Yesu kwa siku 40 alikuwa akiwatokea wanafunzi mitume ili kuwaimarisha. Lakini kabla ya hapo, somo la kwanza tumesikia kwa Teofilo kwamba wanajaribu kuangalia Yesu katika sura mbili. Yesu ambaye alikuja akatenda kazi zile ambazo kwenye maandiko tunayafahamu, na zaidi sana vile vile kuhubiri habari njema. Lakini zaidi ya yote kukubali ule mpango wa Mungu utimie katika yeye, mpango wa mateso, mpango wa kuuawa kikatili. Alafu baada ya hapo aliamini kile ambacho Mungu Baba alisema na kweli kikatokea kwamba ufufuko baada ya siku tatu kutokea. Kwa hiyo kabla sasa ya kutokea tunaona hii hali kwamba Yesu alikuja akafanya shughuli ambayo alitumwa. Na ndiyo sehemu ya pili katika somo la kwanza tunaona anawaambia kwamba nao vivyo hivyo kama ambavyo amefanya au alifanya, basi anawataka na wao waendeleze kazi hii ya kuinjilisha, kazi hii ya habari njema kwa watu wengine. Nasi pia ni wafuasi. Kila mmoja ambaye ni Mkristo ni mfuasi na anapewa kazi hii kulingana na nafasi ambayo umepewa. Hebu tujiulize kwa haraka haraka, habari njema, habari ambazo tunakuwa nazo kwa watu wengine mara nyingi tukipima mzani ni habari za habari njema au habari za kukatisha wengine tamaa na kadhalika. Hakuna siku ambayo Yesu katika safari ya ukombozi alitoa habari yoyote ya kumvunja yeyote moyo, hata yule ambaye alikuwa stahili kabisa. Alimtia moyo, usiogope, usiogope. Hata pale ambapo pengine walikata tamaa, hasa wanafunzi, anawaimarisha. Nasi kwenye hilo tunaona kwamba tuna wajibu kama wafuasi, tunapewa wajibu na swala la kujivunia kwamba ametushirikisha nasi japo tustahili, kwamba tuweze kushiriki katika kazi hii ya kumfikisha kwa wengine. Wapendwa, si kazi nyepesi. Tukimwangalia yeye mwenyewe alifanya katika mazingira magumu, lakini kwa kuwa yeye alishinda, anatuhakikishia kwenye Injili kwamba sitawaacha yatima, sitawaacha peke yenu. Kazi hii endapo mtafanya, endapo mtaniamini mimi, endapo mtakuwa mnaanzia kwangu au mnaangalia, mnapata mang'amuzi kutoka kwangu, mtakuwa washindi. Hata kama watawapiga, hata kama watafanya nini, lakini mwisho wa siku nipo pamoja nanyi. Tunaona katika somo la pili kwamba kimsingi Paulo anajaribu kuonyesha kwamba safari hii ya ukombozi kwamba ni safari ya imani, na safari ya imani, na safari ya imani kwamba siku zote tuweze kuimarika kadiri tunavyomjongea Kristo, na kadiri tunavyoimarika basi tuweze kuwa ni sehemu ya kuwaimarisha wenzetu, ni sehemu ya kuwa na habari ambayo lugha moja, kwamba Kristo anatuwezesha, Kristo anatujali, Kristo ni yule yule jana, leo na kesho. Tofauti iliyopo kwa wanafunzi, kwa sababu walimzoea, walitegemea baki na Yesu yule ambaye alikuwa katika mpango wa ukombozi, lakini Yesu sasa hivi hawezi tena kurudi katika mpango ule, katika hali ile ya ubinadamu ambao ulikuwa Baadaye uharibiwe msalabani. Ni Yesu ambaye amefufuka, hata kama ana mwili ambao ni mwili wa utukufu ambao hawawezi kuuona na kuuelewa kama walivyokuwa wakimuona na kumshika. La pili, na sisi vile vile pengine yamkini tuweze kuona namna gani sasa sisi tunamuona Yesu au huyu Yesu tunapata nguvu kwamba ameahidi, aliahidi au aliwaahidi mitume na wanafunzi wake kwamba atawatumia msaidizi, atawatumia mwalimu, atawatumia Roho Mtakatifu. Kila mmoja wetu hapa ninaamini, au kama sio wachache pengine ambao hawajabatizwa, katika ubatizo tunapokea Roho Mtakatifu. Lakini zaidi sana katika kipaimara Roho Mtakatifu anatujaza yale yote ambayo tunayahitaji katika kuishi Ukristo wetu sisi kwanza, alafu tuweze kufanya kile ambacho Yesu kwenye Injili anakisisitiza kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini msiishie tu kubatiza, tusishie tu kuwa na Wakristo wa majina kwamba John si nani nani, hapana, na kuwafundisha neno lake na kuwafundisha amri za Mungu ni swala ambalo linawezekana na tunalifanya. Lakini kila mmoja wetu pengine tupate changamoto fulani kwamba swala tu la kujiuliza, ninachokifanya ninajitahidi kufanya kulingana na kiwango ambacho yeye mwenyewe anakihitaji, kwa sababu hatuwezi kutoa kile ambacho sisi hatuna. Hauwezi kutoa kile ambacho wewe hauna. Siwezi nikatoa furaha ambayo mimi furaha hiyo sina. Siwezi nikashirikisha wengine namna ya kuiliishi neno la Mungu wakati mimi mwenyewe pengine neno la Mungu niliangalia tu wakati wa Krismasi, wakati wa Pasaka, wakati sijui wa mwaka mpya na kadhalika. Wapo ndugu zetu ambao pengine kwao Ukristo ni sehemu kubwa zaidi ni kipindi kile cha majivu, Jumatano majivu, sijui Pasaka hapo, au pengine mwaka mpya na Krismasi. Tunatakiwa tuwe kwanza wafuasi ambao sio wafuasi wa msimu, na hili Kristo analisisitiza sana, na ndio maana nawaandaa. Na sisi tunaandaliwa kila tunavyosikia neno lake, kila tunavyoshiriki sakramenti mbalimbali, tunaandaliwa tuzidi kujiongea, kuingia ndani ya Kristo na Kristo azidi kukaa ndani yetu. Wapendwa, vipo vingi ambavyo tunaweza kuangalia, lakini kuna mfano ambao pengine tuangalie mifano kadhaa. Tuna wajibu kila mmoja, kwa sababu huu mwili tuuchukulie kama pengine labda shamba kubwa ambalo lina ardhi nzuri, udongo mzuri. Udongo huu wafaa pengine kuweka mahindi, udongo huu wafaa kuweka hapo pengine vitunguu, udongo huu wafaa kuweka hapo pengine nyanya, udongo huu wafaa kuweka hapo pengine na kadhalika. Na si wote katika kuweka vitunguu, kuweka nyanya, kuweka beans na vinginevyo tunavyofahamu vya namna hiyo, kwa mfano kama maharage na vitu vingine, si kila mtu ni mtaalamu katika hayo, lakini kuna mmoja pengine mtaalamu mzuri sana katika mahindi, mwingine mtaalamu mzuri sana katika maharage, mwingine mtaalamu mzuri sana katika labda pengine kuona mboga mboga na kadhalika. Kwa hiyo ukiingia kwenye shamba, kila mmoja katika nafasi yake akifanya sawa sawa, utakuta kwamba vile tunavyovihitaji kwa jina chakula, kwamba tunavipata kutokana na kila mmoja amefanya sehemu yake sawa sawa. Na ndiyo sehemu kubwa au maana mkubwa wa utume ambao tunao katika kanisa. Waweza kuwa mwalimu, waweza kuwa pengine katika, sitaki nitaje sana vyo mbalimbali, lakini vyote hivyo tuvifanye kiaminifu, Tuvifanye kwa kumwangalia Kristo mwenyewe, kwamba tujiulize, hivi Kristo yupo katika hili ambalo nalifanya? Hivi kweli ninamfikisha Kristo kwa wenzangu, kuanzia kwenye familia zetu? Wapendwa, tuwe wa kweli kwamba kuna sehemu ya kufanyia kazi. Tunavyoona pengine mtikisiko fulani fulani wa idadi ya baadhi, kwa mfano walioingia kwenye miito, kwa mfano kama ndoa na kadhalika, kwamba wanataka kuondoka. Sherehe na nderemo zilifanyika nyingi sana, lakini muda sio mrefu wanataka kuondoka. Kuna kitu kinakosekana. Kuna kitu kinakosekana. Yesu, tukikaa mbali na Yesu, mojawapo ni mambo kama hayo, kwamba tunaweza kuingia kwenye mambo ambayo ni ya msingi, lakini bila kumshirikisha Kristo. Na bila Kristo tutakuwa tumeingia katika mazingira magumu, tukawa tumeingia katika mazingira ambayo kimsingi kwetu sisi tuseme tunaita ni hasara. Nani wa kusaidia mazingira hayo? Tusiende mbali sana. Hebu mfano kila mmoja wetu hapa angejitahidi kujifahamu kwamba nina wajibu huu ambao ndio wa kunisaidia kama yeye ambavyo alivumilia haya yote japo hakuwa na dhambi, na akatusaidia baada ya mateso yote na mahangaiko yote kwa ajili ya yeye kupitia kwa wenzetu. Mwishowe kuna furaha ile ambayo ni timilifu. Furaha hapa duniani ni furaha, lakini sio timilifu. Utimilifu wake ni baada ya safari hii, kwamba kuna mwanzo katika koma ile ambayo tunaiweka. Tuvutwe zaidi katika kumuona huyu Kristo ambaye alijinyenyekesha, alikubali kuvaa viatu vya majina mengi mabovu pengine tuyaite, ili sisi tuweze kupona. Na kweli ndivyo ilivyokuwa na ndivyo ilivyo. Tuone kila mmoja wetu basi ni namna gani tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo huu wa ajabu wa kutupatia mwanawe pekee Yesu Kristo. Alafu la pili, tuweze kuona mfano wa maisha ya Kristo ndio mfano ambao anataka mimi na wewe tuyaishi katika nafasi tulizopewa kila mmoja wetu. Kwa mfano inatokea labda mifano hapa najua haipo. Inaweza kutokea kwa mfano ni kufanya usafi kanisani, tunafanya kijumuiya. Kijumuiya tunafanya usafi pengine kwa sababu tu mimi ni fulani, siwezi nikaenda kufanya usafi kwenye kanisa. Nitatoa kitu fulani basi mwingine akafanye. Kuna sehemu nilishawahi kufanya utume, hayo niliyakuta. Kwa mwingine anasema mimi nitatoa tu kiasi fulani cha fedha, alafu watafanya usafi wengine, nitasaidiwa, au atokee mtu ajitolee zaidi. Ni moja ya changamoto ya kushindwa kuishi ushuhuda. Ni moja ya changamoto katika changamoto ambazo nazo za kushindwa kutambua kwamba mbele ya Kristo katika utume, haijalishi ukiondoa pengine watoto wadogo, ukiondoa pengine labda wazee sana, tunatakiwa kama ni jambo la kufanya pamoja, tufanye kwa pamoja na kwa moyo mmoja na katika mazingira ambayo yanafanya tuweze kuona kwamba sisi ni ndugu, na sisi katika nafasi tofauti tofauti tulizopewa, kwamba kila mmoja anaakisi au anatoa kila ambacho Kristo alifanya. Yeye mwenyewe na ukuu wake wote alikuwa anajichanganya na watu wa kila aina. Hebu tujitahidi tuweze kuondoa baadhi ya, hata kwenye familia kuna changamoto za namna hiyo, kwamba huyu pengine baadhi ya wazazi sijui sana, lakini baadhi ya wazazi wewe anaweza akamwangalia huyu ambaye kidogo ana akili zaidi akampa nafasi ya pekee, lakini wote ni watoto wanahitaji msaada. Anza kuwainjilisha wote, pengine yule ambaye ana shida zaidi ndio Yesu aliwapatia nafasi zaidi, ili mwisho wa safari hii, kama ambavyo nilishasema siku moja hapa kwa kumtumia mwandishi ambaye ni Kidogo ni maarufu kwamba tuliingia duniani tunalia. Mtoto akizaliwa analia, asipolia ni habari mbaya. Lakini katikati hapa mpaka mwisho wa safari lazima yale ambayo yanafanya yataamua au yataashiria kwamba mwisho wako wanaobaki huku nyuma watabaki wanacheka, wakati wewe huku unaendelea kwa kununa, au wakati wanaobaki huku nyuma wanacheka, wanahuzunika, hali wewe unafurahi, umewatangulia kuwatayarishia makao kwa kuwa mwombezi wao, kwa kuwa sehemu ya jeshi la watakatifu mbinguni la kuwaombea. Wapendwa, tutimize wajibu wetu vizuri na tumfuate Kristo na tumshukuru Kristo kwa kuwa alikubali kwa unyenyekevu mkubwa, na hatimaye leo hii anatupa nafasi ya kushiriki kazi hii nzuri sana ya kuwa mashuhuda wa kile ambacho alikifanya. Nawakaribisha tusimame, tuendelee na novena. Tuko kwenye novena ya Roho Mtakatifu siku ya tatu. Roho Mtakatifu ruanga mstarehe. Amina, haleluya, amina, haleluya, amina, haleluya. Novena Roho Mtakatifu siku ya tatu. Roho Mtakatifu anatufanya kuwa mitume. Bwana alisema kwa kinywa cha nabii Yoeli, katika siku zile za mwisho, asema Bwana, nitawamiminia binadamu wote Roho wangu. Watoto wenu waume kwa wake watautangaza ujumbe wangu, vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto. Hata watumishi wenu watamiminiwa Roho wangu katika siku zile, nao watautangaza ujumbe wangu. Siku ile ya Pentekoste, baada ya Roho Mtakatifu kulishukia kanisa, Mtume Petro aliwakumbusha watu maneno hayo ya nabii Yoeli. Na miaka mingi baadaye Petro aliwaandikia barua Wakristo wa kwanza akiwaambia, kila mtu anapaswa kutumia kipaji alichojaliwa na Mungu kwa faida ya wengine, kama vile wakili mwema wa zawadi mbalimbali za Mungu. Anayesema kitu maneno yake na yawe kama maneno ya Mungu. Anayetumikia anapaswa kutumikia kwa nguvu aliyojaliwa na Mungu, ili katika mambo yote Mungu atukuzwe kwa njia ya Yesu Kristo, ambaye utukufu na nguvu ni vyake milele na milele. Mtaguso wa Pili wa Vatikano ulitukumbusha jambo hilo uliposema, Roho Mtakatifu anayetakasa taifa la Mungu kwa njia ya sakramenti
Wetu katika kazi hiyo ya utume. Tumuombe basi Roho Mtakatifu atusaidie kutumia vyema vipawa vyake alivyotujalia.
Tutaitikia, twakuomba utusikie. Ewe Roho Mtakatifu, uwape Wakristo neema na nguvu za kutumia vema vipawa ulivyowajalia kwa ajili ya kulijenga kanisa lako popote duniani na kwa ajili ya wokovu wa watu wote. E Bwana, utujalie sisi sote mapaji yako saba tupate kukutumikia kwa uchaji. E Bwana, utujalie tuwe mitume wa kweli wa wenzetu, tushirikiane na wachungaji wetu katika huduma za kuwaongoza watu wote na kuwafikisha mbinguni. E Bwana, utujalie hekima na nguvu za kuwahudumia watu wote kwa mapendo ya kweli yasiyo na kinyume. E Bwana, utujalie neema ya kumpenda Mungu kwa moyo wote na kuwapenda jirani zetu kama tunavyojipenda wenyewe. E Bwana, utupe neema za kulisikia neno lako na kulifuata, nayo mawazo yetu na matendo yetu yafuate daima mwongozo wako mtakatifu. E Bwana, uwazidishie mapaji yako wale wote wanaotumia vema vipawa vyao, warudishe na wale wanaotumia vibaya rehema zako. E Bwana. Ewe Roho Mtakatifu uliye mpaji wa yote, tunaomba wajalie mapaji ya hekima, elimu na akili wale wote wataalamu wa tiba wapate kugundua tiba kwa ajili ya virusi vya korona. E Bwana.
Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana amleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo na ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amen. Kwa ukimya kila mmoja wetu aongeze nia zake. Ewe Roho wa Mungu, ndiwe unayewapa waumini vipawa vyako kwa kadiri unavyotaka. Tujalie tuyapokee na kuyatumia vyema mapaji yako mengi kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mungu cha kukupendeza. Uwezo wangu mdogo Bwana waujua, pamoja na dhiki inayonisonga, pokea zawadi yangu hii duni. Nikitazama wenzangu wanakutolea zawadi nyingi na nzuri za kukupendeza, sasa na mimi natoa kidogo, wakati mwingine sitoi kabisa. Maisha yangu ya dhiki Bwana wayajua, unyonge na udhaifu wangu waujua, sina kitu mimi cha kukutolea, lakini pokea nafsi yangu Bwana. Nayakabidhi maisha yangu kwako Bwana, uniongoze katika njia ya uzima, unisaidie wakati wa shida, kwani ni wewe tumaini langu. Kutoa ndogo ni moyo sio utajiri, ukimtolea Mungu atakuongeza. Uwasaidie watu masikini wasiojiweza, utabarikiwa. Ninawasihi wenzangu mliojaliwa maisha bora mazuri na ya kuridhisha, msimsahau Bwana Mungu wenu, toeni kwa wingi mtabarikiwa.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunaleta sasa kwa unyenyekevu sadaka yetu kwa heshima ya kupaa kwake mwanao. Tunakuomba utujalie kila tunapoyapokea mafumbo haya matakatifu tuzidi kuyajongea mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana Bwana Yesu, mfalme wa utukufu, mshindi wa dhambi na mauti, amepaa leo juu mbinguni, huku malaika wakistaajabia. Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, hakimu wa ulimwengu na Bwana wa majeshi, amepaa sio kwa kusudi la kuachana na unyonge wetu, bali ili sisi tulio viungo vyake Tukae tukiamini kwamba tutamfuata huko alikotutangulia yeye aliye kichwa chetu na asili yetu. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia. Lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho: Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, mbarikiwa Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. E Bwana,
Tunatangaza kifo chako
na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbusha kanisa lako lililopote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu Francisco, askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwaichi na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mama yake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, kustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni wako na nguvu na utukufu hata. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waacheni, amani yangu nawapa, Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo ndio tupate uzima wa milele.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, wewe watujalia sisi tulio hapa duniani kushughulika na mambo ya mbinguni. Tunakuomba uelekeze moyo wetu wa ibada huko aliko Bwana wetu Mungu mtu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi.
Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni sherehe ya kupaa Bwana. Matoleo ya kwanza yalikuwa 1,099,550. Matoleo ya pili yalikuwa 471,700. Zaka zilikuwa 5,516,000. Katikati ya wiki 1,473,750 na dola 3. Matangazo mengine. Zaka. Waamini wote tunakumbushwa kulipa zaka ya mwezi Aprili. Tukumbuke kuwa kulipa zaka ni amri ya kanisa. Pia tunawasisitiza kutumia vipeperushi ambavyo tuligawiwa Jumapili. Kuna namba za kulipa zaka na michango mingine ya kanisa. Misa ya mkesha wa Pentekoste. Kutakuwa na ibada ya misa ya mkesha wa Pentekoste itakayofanyika Jumamosi ya tarehe 30 Mei mwaka 2020 itakayoanza saa 12 kamili jioni. Sote tunaalikwa kushiriki misa hiyo. Bahasha za zawadi ya Pasaka. Waamini wote mnakumbushwa kurudisha bahasha za zawadi ya Pasaka. Bahasha zote zikabidhiwe katika ofisi ya paroko. Mwezi wa Bikira Maria. Waamini wote mnakaribishwa kusali rozari takatifu katika mwezi wa Maria. Rozari itasaliwa katika groto ya Bikira Maria kila siku mara baada ya misa ya jioni. Dominika ya Pentekoste. Dominika ijayo itakuwa sherehe ya Pentekoste. Misa ya jioni haitakuwepo. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tunawakaribisha Radio Maria kwa dakika 2. Mwakilishi aje kusema nasi, ana neno la kutuambia. Karibu.
Mheshimiwa Baba Padri Amani pamoja na mapadri walioshiriki katika ibada hii, waamini wenzangu, watawa, tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Paskali Maziku, mratibu wa Radio Maria Tanzania. Nina mambo matatu tu. La kwanza ni kuwashirikisha kwanza furaha kwamba kwa sasa kanisa la Tanzania walau lina radio moja ya Kikatoliki ambayo imepewa leseni ya kupeleka matangazo yake nchi nzima. Tunaweza kujipongeza katika hilo. La pili ni kwamba Radio Maria Tanzania kwanza si ya kibiashara, hujiendesha kwa neema za Mungu kupitia michango ya wasikilizaji ambao wote huitwa marafiki wa Radio Maria. Kwa hiyo unaweza kuwa wewe, unaweza kuwa mimi, yeyote ambaye huichangia hii radio ili iweze kupeleka matangazo yake, basi ni rafiki wa Radio Maria. Kwa sasa huwa tuna kampeni kubwa mbili. Kampeni ya kwanza inaitwa Marathon. Kwa hiyo kwa mwaka huu Marathon 2020 tumekuwa na kauli mbiu inaitwa Nyota ya Matumaini. Hivyo tunapeleka Nyota ya Matumaini, na hii huwa inaanza kuanzia ni mwezi Mei ambao ni mwezi wa Mama Maria, na kampeni ya pili huwa ni Kapu la Mama ambayo hufanyika mwezi wa 10. Hivyo huwa zina malengo. Marathon ya mwaka huu tumepanga malengo makubwa kabisa mahususi ni ya kupeleka kwenda kufungua Radio Maria kwenye mikoa mingine 10. Tulikuwa na 10, sasa tunapeleka mikoa mingine 10 mpaka Novemba mwaka huu tutakuwa na mikoa 10 ambayo tayari tumekwisha washa. Tulianza kampeni ya Marathon tarehe 26 mwezi wa 4, mpaka hivi leo tunavyoongea tumeweza kufungua Radio Maria Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Hivi tunavyoongea leo ni siku ya tatu tumekwisha washa Radio Maria Dodoma. Hilo pia tunaweza kujipongeza. Katika kampeni yetu au katika michango ambayo inaichangia Radio Maria huwa kuna njia tano, sitazitaja, lakini walau mojawapo ni ya bahasha. Hizo utazipata katika bahasha. Huwa kuna bahasha za Radio Maria ambazo unapoipokea basi utaweka mchango wako humo na maombi yako, halafu unairejesha katika tarehe itakayopangwa. Kwa leo bahasha hii watakaobahatika kupata hizi bahasha ni visakramenti zimebarikiwa, na hizi bahasha utaweka mchango wako na tutazirejesha Dominika ijayo. Lakini kama unaweza ukairejesha leo. Ndani ya bahasha kuna kipeperushi ambacho kina maelezo mengine ya ziada namna ya zile njia zingine za kuchangia Radio Maria. Tumelenga kukusanya milioni 750 katika kampeni hii ya tangu tarehe 26 mwezi wa 4 mpaka itakapofungwa hiyo Juni. Sasa katika michango hiyo milioni 400 ni kwa ajili tu ya kufungua radio hizi station zingine 10 ambazo tumezipanga mwaka huu, na milioni 200 ni kwa ajili ya misionari. Huwa hatuishii tu nchini Tanzania, tunafanya pia misionari katika nchi zingine, kwa sababu hii radio ni ya kimataifa. Kwa hiyo inakuwa inaratibiwa kutoka Italia Roma. Kwa hiyo huwa tutapeleka milioni 200 Italia Roma kwa ajili ya kuendeleza pia kwenye nchi zingine kama za Uarabuni na kwingine ambako kunafunguliwa Radio Maria, na milioni 150 inakuwa ni kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli kama za kampeni kama hizi. Hivyo basi utaipokea bahasha hii leo, unaweza kuirejesha Dominika ijayo. Na hizi bahasha sisi katika kuzingatia, kwa mfano sasa hivi kwenye janga hili la corona, basi huwa tunahakikisha kwamba tunajilinda wenyewe, lakini pia tunakulinda na wewe. Na katika kulinda tunahakikisha kwamba kwa mfano tuna sanitize maboksi yote yanayobeba hizi bahasha wakati wa kufungua zinapogawiwa na wakati wa kupaki, ili kuhakikisha tunamlinda huyu anayepokea bahasha, tusije tukawa sehemu ya usambazaji wa virusi vya corona. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, lakini niseme kuna kauli mbiu ya kwetu tunayosema Marathon 2020 Nyota ya Matumaini. Marathon 2020 Nyota ya Matumaini. Bahasha hizi zitagawiwa huko mlangoni. Ukiwa na bahati ichukue, weka maombi yako ndani ya hii bahasha. Hizi bahasha zikisharejeshwa, utaandika pale juu namba ya simu ya kwako inakukurahisishia wewe kukuletea mrejesho. Utapata mrejesho kutoka makao makuu ya kukushukuru kwa kiasi ambacho utakuwa umechangia. Kwa hiyo utakapoipata hii bahasha, basi unaweza ukaandika hilo jina hapo, ukaweka zawadi. Msurprise Mama Maria hajawahi kumwacha mtu aliyekimbilia kwake. Hivyo basi uwe na hakika kwamba utakuwa umechangia na umechangia uinjilishaji, kwa sababu uinjilishi wa kupitia vyombo vya habari umekuwa pia ni njia mojawapo nzuri ya kufikia kila kiumbe. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo. Basi tunawashukuru na kuwapongeza ndugu zetu wa Radio Maria kwa utume mzuri ambao wanaofanya, waamini wa jimbo kuu pamoja na Watanzania kwa ujumla na watu wema na wakarimu. Tutachanga tu. Basi ndugu zangu waamini, nipende kuwapongezeni kwa sherehe ya kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, na nizidi kuwasihi wakati tukiendelea kushangilia kwa kufurahia na kupiga mahoni kwa kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, basi pia tuendelee kuchukua na tahadhari, kwa ugonjwa bado kapo. Pamoja na kwamba kipindi hiki ni kama tuna amani zaidi, lakini walau masharti ya kitabibu tusiyapunguze. Kunawa kwa maji tiririka, sio yale ya kwenye bakuli tunanawa tatu, maji ya kutiririka na sabuni, pamoja na kuvaa barakoa, pamoja na tahadhari zote tuendelee kuzichukua, ili pamoja tunapoendelea kupambana na ugonjwa huu, basi Mungu aendelee kutusaidia akiona kwamba tunasali, lakini pia tunawajibika kwa namna nyingine kwa nafasi yetu. Kumbe tuchukue nafasi na huyu Kristo aliyepaa tuendelee kweli kumshangilia na kumshukuru kwa yote. Tumsifu Yesu Kristo. Aya, nakumbushwa kwamba Jumamosi saa 12 jioni tutakuwa na misa ya mkesha wa Pentekoste. Katika liturujia ya Kanisa Katoliki kuna mikesha ya lazima mitatu tu, mmojawapo ni huo Jumamosi tarehe 12 mkesha wa Pentekoste. Basi tunaalikwa tuweze kushiriki pamoja hapa hapa. Tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Kaburini hayumo tena, amefufuka.